Wazazi na walimu, utapata kwamba wengine wamepata nyingi na wengine wamepata chache. Sababu ni moja tu, ikiwa wanafunzi wako wengi wataomba, basi una haki ya kupata pesa nyingi zaidi. Ikiwa wanafunzi wako ni wengi lakini walioomba ni 10, basi huna budi kupata 100,000. Tunaelewana hapo? Hivyo ndivyo tunavyotembea, na hakuna katika wale 12,000 ambao wameomba, hakuna hata mmoja ambaye amekosa. Wote watapata. Zitakazofuata ni zile za colleges na zile za secondary schools nje ya Magarini na universities, hizo tutazipeana wiki ijayo. Na pia vile vile wiki ijayo nitangaze ya kwamba grade 10 wote tunawajazia basari kulingana na vile mtakavyotangaziwa huko nyanjani. Hapa Garashi tutakuwa na kituo Baricho, tutakuwa na kituo hapa Garashi, tutakuwa na kituo pale Dagamra, tutakuwa na kituo kule Bodoi, na hivyo ndivyo itakavyokuwa inatembea. Na zile sehemu nyingine zote pia nazo zitakuwa na vituo. Usikubali kujaza siku nyingine isiyokuwa siku ile ambayo utakuwa umepangiwa, isipokuwa Jumatatu. Usikubali kujaza siku nyingine yoyote, maana hautapata kitu. Siku ni Jumatatu, kila mmoja ajaze na kila mmoja atapata. Nimesema kazi imeanza na nimetangulia kuambia hapo mbeleni. Hivi karibuni tunajenga ofisi ya chifu hapa ya kisasa ambayo kila kitu kitakuwa ni hapo ndani. Hakuna kutoka nje mnaoangalia chifu anaenda kutupa vyombo. Ni hapo ndani kwa ndani. Akimaliza anafinya mahali, mambo mengine yanaenda kwa gea. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na pia vile vile niwatangazie ya kwamba jana nilikuwa na mwenyekiti wa budget na akanihakikishia ya kwamba zile pending bills alizokuwa nazo, zile pending bills alizokuwa nazo za hii barabara yetu ya Baricho amelipa milioni 43, na katika bajeti ya mwaka huu ameweka milioni 248 kumaliza hiyo barabara. Kwa hivyo wakati wowote contractor atakuwa kwa site na aweze kumaliza kile kipande ambacho kimesalia kutoka Sosoni aunganishe na Baricho na barabara yetu iwe yote iko sawa kupitika wakati wote. Sitakuwa na mengi, nasema asanteni sana, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atubariki sote. Asante.
Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi makofi ya mheshimiwa? Wacha nimwalike Mheshimiwa Amina Mnyazi achape tata, kwa sababu tuko na bado events kama mbili kidogo kidogo.